Mambo vipi mtazamaji wa Nyika Time? Na hapo awali nilikujuza faida za kufanya mazoezi na ni vitu gani vya kuzingatia kabla ya kuanza programu ya mazoezi. Leo Kiguna Njia niko ndani ya E-Complex, tumekuja kushuhudia wana mazoezi wakifanya mazoezi aina ya aerobic ya kupasha mwili. Kama unavyosikia muziki ni mnene, sio kwa ajili ya kujiburudisha tu, ni kwa ajili ya kufanya mazoezi. Yani unakupa amsha amsha wewe unayefanya mazoezi ili usilegee. Tutakujuza habari mbalimbali, tutakujuza taarifa mbalimbali zinazotokea hapa ndani ya E-Complex. Nikukumbushe tu ni Moshono Fitness Bonanza na Nyika Time tuko kwa ajili yako kukupa masuala ya kimichezo. Tutaangalia, tutamuuliza baadaye kocha nini maana mazoezi ya aerobic, kwa nini aerobic mara nyingi inaendana na mziki. Kama tunavyoona watu wanajinyoosha viungo bwana pale, lakini mziki ukiwa ni mnene bila kusahau. Hii ni Nyika Times, jina langu ni Magdalena Festo, kaa karibu na sisi kwa ajili ya kupata update mbalimbali, na mimi mtaniona pale nikiwa nafanya fanya mazoezi 1 2 3. Na tupo na mmoja wa washiriki atatueleza ameonaje mazoezi haya na kwake yana faida gani. Mambo vipi?
Poa dada, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Innocent Emmanuel almaarufu Inno the Culture.
Ndio. Mazoezi haya yana faida gani kwako?
Mazoezi haya kwanza yanajenga mwili, yanaboresha afya, yanaongeza kinga ya mwili. Maana kwa watu wasiofanya mazoezi ukija kuangalia wanakuwa na mafuta mwilini, si ndio? Sasa na yale mafuta yana madhara. Kwa hiyo kuna namna ya kuyatoa na namna ya kuyatoa ni kwa mazoezi.
Ndio.
Usipotoa yale mafuta yanaleta madhara, na watu wengi wanakosea formula ya kuishi. Watu wanaamini kutafuta hela ndo bora zaidi kuliko afya zao.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku wanakuja kupata hela, alafu zile hela tena zinaanza kuwatibu. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wafanye mazoezi kwa sababu watakuja kuyajutia kwa baadaye. Ukishafikia hatua umeandikiwa na daktari kwamba ufanye mazoezi, hiyo sio hatua nzuri. Jitume kabla ya kutumwa.
Mtazamaji wa Nyika Time, nimempata hapa mmoja wa washiriki wa Moshono Fitness Bonanza. Atatuambia umeonaje kwanza mazoezi kwa siku ya leo?
Si mazoezi ni mazuri. Ya, tunamshukuru Mungu tumepambana kama ulivyoona. Of course tunatengeneza afya, tunaepuka na magonjwa mbalimbali, kwa hiyo ni kitu kizuri.
Sawa, tuambie wewe ni mtu ambaye una familia kama sikosea, unatengaje muda wako wa kukaa na familia pamoja na muda wa mazoezi?
Cha muhimu ni kujaribu kutenga hata nusu saa. Unajua tupo busy na kazi, tupo busy na familia, lakini tunajitahidi katikati ya wiki unatenga at least nusu saa mara tatu kwa wiki. Mara nyingi tunatenga hata asubuhi, unakimbia hata ukishindwa kwenda gym, unaweza ukakimbia, at least mwili utoke jasho kidogo, unakuwa umepata nguvu na unakuwa kidogo umepunguza mafuta, sukari, unaepuka na magonjwa mbalimbali mwilini. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Bonanza hili limekutanisha klabu mbalimbali za mazoezi. Hii kwa na manufaa gani?
Kwetu inakuwa ina manufaa kwa sababu tunafahamiana, unapata morali ya kufanya mazoezi, unaona kuna watu wengi wanajituma wanafanya mazoezi. Kwa hiyo unajua hichi kitu ni kitu kizuri, sio kitu changu mimi peke yangu, yaani ni kitu ambacho kila mtu ana umuhimu nacho, connection, kukutana, kujuana, kufahamiana, inakuwa ni kitu kizuri.
Unawashauri nini wale ambao ni wavivu wa kufanya mazoezi sasa?
Tupambane, magonjwa ni mengi, magonjwa ni mengi, na magonjwa mengine sio lazima hospitali. Magonjwa mengine dawa yake ni mazoezi. Ni mazoezi, kula mlo kamili, matunda na kujitahidi kunywa maji, unaepukana na vitu vingi sana.
Swala kizushi, wewe unakula kabla ya kufanya mazoezi au baada ya kufanya mazoezi?
Mara nyingi asubuhi kabla ya kufanya mazoezi utakunywa maji, huwezi kunywa chai ukaenda kufanya mazoezi. Na jioni unahakikisha nusu saa lisali moja baada ya kula, huo ndio unaenda kufanya mazoezi.